Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba kuna ndoto hizi tisa ukiziota, jua kuna mtu yupo kwenye mchakato wa kuharibu maisha yako. Ni mtu amejipanga, anataka acheze na mafanikio yako, nyota yako, hatima yako, mipango yako, ndoto zako, kazi yako, masomo yako na chochote kile ambacho unakuwa unataka ukifanya. Maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Unapoota ndoto hizi tisa, nataka usichukue mambo kirahisi. Omba na haribu kila mipango ya adui. Ndoto ya kwanza, unapoota kila wakati upo kijijini na kwenye mazingira machafu. Ndoto upo kijijini na kwenye mazingira machafu. Kijiji huwa ni ishara ya kutoendelea, ishara ya maisha magumu, ishara ya kushuka, ishara ya kudharaulika, lakini ishara ya sehemu ambako uko kwenye hali ngumu. Lakini kuona upo kwenye mazingira machafu ni ishara ya dhambi, ishara ya kukosa baraka, ishara ya kukosa amani, ishara ya kushindwa kufanikiwa, lakini pia ishara ya kudharaulika. Kwa hiyo unapoota hivyo, ina maana adui yupo tayari kukurudisha nyuma kimaisha, lakini pia kukufanya uaibike. Ndoto ya pili, unapoota kila wakati mlango wa nyumba yako uko wazi na mtu fulani ambaye ni kama adui anaingia na unashangaa unashindwa kumzuia. Nataka nikuulize, je, huwa unajikuta unataka kufunga mlango ili mtu fulani asiingie, lakini unashangaa unashindwa na adui anaingia? Ukiona hivyo, ina maana kwamba kuna mtu anacheza na malango yako. Mlango huwa ni ishara ya sehemu ya kupokelea baraka, neema, kibali, lakini pia na ulinzi kwenye maisha yako. Mtu kuwa wazi ina maana kushindwa kufungika, kujikinga na adui ni ishara ya kwamba huwezi ukamzuia mtu anayelenga kuharibu maisha yako. Ina maana hauna ulinzi, ina maana hauna nguvu kiroho ya kumzuia mtu mbaya anayekuwa analenga kuharibu future ya maisha yako. Ndoto ya tatu ni kila wakati unaota unaibiwa au unavamiwa. Nataka nikuulize, ni adui huwa anakuibia au watu wanakuibia kwenye ndoto? Unashangaa mtu amekuibia gari, amekuibia simu, amekuibia nyumba, amekuibia labda kitu chochote tu kile. Ukiona ni mtu unaibiwa kwenye ndoto, ina maana ni ishara kwamba ni adui anacheza na mafanikio yako, anahamisha baraka zako, anahamisha nyota yako, anahamisha hatima ya maisha yako. Ina maana analenga kukufilisi, analenga kukupotezea thamani, lakini pia analenga kukufanya uonekane ni mtu ambaye huna thamani na uanze kuishi maisha magumu. Lakini ndoto ya nne ni unapoota kila wakati upo shimoni, na ni shimo ambalo unashangaa unashindwa kutoka, huwezi ukapanda, hakuna ngazi. Ina maana ni ishara ya kutumbukia kwenye matatizo, kutumbukia kwenye majanga, kutumbukia kwenye hasara, lakini pia kupoteza mwelekeo wa kimaisha. Ina maana ni ndoto, ni hatima fulani, au inawezekana ni kazi, ni biashara, ni huduma. Muda mwingine unapoteza kabisa kila kitu ulicho nacho, au mahusiano, au neema ya Mungu, au kipawa cha Mungu. Kwa hiyo ni ishara ambayo Mungu anahitaji uchukue hatua ili uweze kujitoa kwenye shimo. Ndio maana maandiko anasema kwamba wamechimba shimo na wametumbukia wenyewe. Ni bora uombe kwamba adui atumbukie mwenyewe, ila wewe usitumbukizwe kwenye shimo. Lakini ndoto ya sita unapoota, ndoto ya tano unapoota kila wakati unafanya mapenzi ndotoni. Kushiriki mapenzi kwenye ndoto ni ishara ya kuingia kwenye mikataba na roho za giza, roho za kichawi, jini mahaba, roho za majini ambazo zinakuwa zinalenga kufunga uchumi wako, Kuiba nyota yako, kuiba hatima yako, kuiba nuru ya maisha yako na kuharibu future yako. Ndio maana unashangaa kila wakati unapokuwa unashiriki mapenzi, unashangaa ndoa yako inavunjika, au uchumba wako unaharibika, au uchumi wako unashangaa unaanza kupata hasara, au maisha yako yanaanza kuharibika na afya yako inaanza kuteketea. Lakini ndoto ya saba ni unapoota kila wakati unatembea gizani, na muda mwingine unaendesha hata baiskeli gizani, gari gizani, ndege gizani, hauoni mbele, hauoni nyuma unakotoka. Kutembea gizani au giza huwa ni ishara ya kukosa mwelekeo, kukosa nuru, kukosa baraka, kukosa Roho Mtakatifu, kutembea katika dhambi, kutembea jehanamu, kutembea sehemu ambako yani hakuna mwelekeo, hakuna mafanikio, hakuna ushindi, hakuna fursa, hakuna chochote kile kizuri ambacho kinaweza kitokea kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kukanseli kila mipango ya adui ya kutaka kukupoteza na kukufilisi, lakini pia kukutengenezea hasara na kukuletea matatizo ya kiafya na kimwili na kiakili. Lakini ndoto ya nane, kila wakati unaota unapewa pesa zilizo mbovu, bandia au zilizochanika, zisizoeleweka. Je, unashangaa unauza kitu ndotoni na unapewa pesa mbovu au bandia? Je, wewe kila wakati unaokota pesa bandia ndotoni? Au pesa zimechoka au pesa zimechanika? Ukiona hivyo ni ishara ya wazi kwamba kuna adui anacheza na maisha yako, anachukua uchumi wako, anachuma baraka zako, anachuma neema yako, ina maana anakutapeli. Chunguza vizuri kwenye maeneo ya kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Je, kuna watu wanakudhulumu? Kuna watu unawaamini lakini baadaye wanapotea na mafanikio yako? Jichunguze. Kwa hiyo chukua hatua ili giza linalokuletea hasara liondoke. Lakini ndoto ya tisa, kila wakati unaota unazamishwa baharini na mtu au kitu au jambo usilolijua au mtu unayemjua. Kuota unazamishwa au kuota unazama baharini ina maana ni ishara ya kuvamiwa na roho za giza, ina maana ni ishara ya kupoteza ile hatima yako, kuleta kifo, kuharibu future yako, kuibiwa nyota yako, lakini pia kufungwa na kujikuta kwamba kila unachojaribu kukifanya hakizalishi, hakileti matokeo, kwa sababu unakuta umepotezwa mwelekeo, umepotezwa akili, imepotezwa mafanikio yako yamepotezwa. Ina maana ni adui anakuwa kazini ili achinje, aibe na kuharibu. Unapokuwa umeota hizi ndoto, hakikisha unaomba Zaburi ya 51 kwa mfungo wa siku 3 kwa masaa 12, ina maana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Baada ya hapo, hakikisha unamwomba Roho Mtakatifu akusaidie ili akutoe kwenye kila mipango ya adui na kila mahala ambapo adui amehusika ili kufunga hatima, baraka, mafanikio, kibali chako. Tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu, kuanzia leo najitoa kwenye kila aina ya mitego ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Wewe amini tu kwamba Mungu, unapokuwa umeombea ndoto baada ya kuota, amini Mungu amekusaidia na anza kuishi kwa imani kwamba sasa Mungu yuko upande wako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.